إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, min hikmati llahi jalla wa ala an nawaa baina alfusuli ma baina bardin wa harrin wa jadbin wa matarin wa tulin wa qisar. Miongoni mwa rehma za Allah na fadhila zake juu yetu ni kuweka hii misimu mbalimbali na miongo mbalimbali katika mwaka, mingine ya joto, mingine ya baridi, mingine ya mvua, mingine ya jua. Hii yote ni kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibu Allahu al-layla wan-nahara inna fi dhalika la'ibratan liulil absar. Mwenyezi Mungu anabadilisha usiku na mchana, hakika katika hayo kuna mazingatio kwa wenye miono na wenye akili. Wa ha huwa bardu shita, hivi sasa tuko kipindi cha baridi. Yote haya yanatuonesha uwezo wake Allah jalla jalaluhu. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid, na katika kila kitu kuna dalili yake Allah subhanahu wa ta'ala inayoonyesha kwamba yeye yuko peke yake mmoja tu. Ndugu zangu Waislamu, min hikami ashita, miongoni mwa hikma za baridi, anna fihi masalih lilibad, ndani yake kuna maslahi mbalimbali kwa waja, kama ilivyokuja ya kwamba taghuru alhararatu fi butuni alardi, kwamba lile joto linatoka katika matumbo ya ardhi, fatatawalladu thimaru, kwa hiyo matunda yanapata kuzaliwa na mazao mbalimbali yanapata kumea na kuzaliwa. Kwa hiyo lakini yahsulu sahabu walmataru, mawingu yanapata kujikusanya na mvua zinapata kuwepo, na katika maeneo mengine mpaka theluji na barafu kuanguka. Yote haya ni kuihuisha ardhi na kuifanya ipumue kutokana na joto lililopo katika ardhi. Ndugu zangu Waislamu, wajaa ash-shitau liyudhakkirana bi ni'mati llahi alaina, umekuja msimu huu wa baridi baridi ili kutukumbusha neema za Allah juu yetu. Min albuyuti wathiyabi satira, kuwa na nyumba na kuwa na nguo zinazoweza kutustiri kutokana na hali ya hewa, na kuwakumbuka wenzetu ambao hawanavyo hivi, wanalala kwenye mahema, hawana nguo za kutosheleza, wanapigwa na baridi katika nchi nyinginezo ambazo zimekosa zile neema ambazo sisi tuko nazo. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu azza wa jalla, wal an'ama khalaqaha, na wanyama amewaumba, lakum fiha dif'un wa manafi', katika wanyama hao mnapata vitu vya kuweza kujiondoshea joto, kwa maana zile sufi zao mnatengeneza nguo na mnapata kuvaa, zinapata kukustirini kutokana na baridi. Ndugu zangu Waislamu, fi fasli shitai yaqta'u almuslimu rahatahu, katika kipindi kama hichi cha baridi baridi, Muislamu hukata raha zake, raha zake anazikata. Wayunazi'u nafsahu an firashi, na anapambana na nafsi yake kukiacha kitanda chake. Liyaquma ila salati alfajri, ili asimame kwenda kusali sala ya alfajiri pamoja na kuwepo baridi baridi.
Na hapo ndo Muislamu anaingia katika ile kauli yake Allah jalla jalaluhu aliposema, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa wa mimma razaqnahum yunfiqun, huachana mbavu zao kutoka katika maeneo waliolala malazi, wakimuomba Mola wao kwa hofu na matumaini, na kutokana na vile tulivyowaruzuku wanavitoa. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, basi hakuna nafsi inayojua yale yaliyofichwa kutokana na utulivu wa nafsi za watu kama hawa. Jazaan bima kanu ya'malun, hayo ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Kwa hiyo hapo inaingia tokea qiyamul layl, Muislamu akisimama kusimama usiku kusali kumwomba Mola wake, lakini pia inaingia katika sala ya asubuhi kwa kuacha malazi yake na kwenda katika kumtaja Mola wake mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, washitau rabiul mu'min, kipindi kama hichi cha baridi baridi ndiyo msimu mzuri wa mu'min wa mavuno. Kwa sababu gani? Qala lailuhu faqama, mara nyingi urefu nini, usiku unakuwa ni mrefu, usiku unakuwa ni mrefu. Kwa hiyo inakuwa ni fursa nzuri ya kusimama usiku. Wa kasura naharuhu fasamahu, na mchana unakuwa ni mfupi, kwa hiyo inakuwa ni fursa ya kufunga kwa mu'min, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alghanimatu albaridatu as-sawmu fi shita, ngawira ya baridi, ngawira ya kipindi cha baridi ni kufunga katika kipindi hichi cha shita. Na bahati nzuri kwamba kipindi hichi kimesadifiana na mwezi wa Muharram, mwezi mtukufu huu, katika ile miezi minne mitukufu ambayo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema afdalu siyami ba'da ramadhana shahrullahi almuharram, funga bora zaidi baada ya kusha kupita Ramadhan ni funga ya mwezi wa Allah Muharram, funguo nne. Kwa hiyo imeambatana mwezi wa Muharram, lakini pia ni kipindi cha baridi baridi. Kwa hiyo ni fursa nzuri ya kulipa madeni kwa wenye madeni, ya kuongeza sunna kwa wale ambao hawana madeni, ili kuweza kuipata hiyo ghanima albarida, ngawira ya baridi. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake, marhaban bishita, karibu karibu baridi. Tanzilu fihi albaraka, huteremka ndani yake baraka. Wayatulu fihi allailu lilqiyam, na usiku unakuwa mrefu ili watu wapate kusimama usiku huo. Wayaksuru fihi naharu lisiyam, na mchana unakuwa ni mfupi ili watu wapate kufunga. Walihadha qala ahadu tabi'in, kwa ajili hii basi mmoja katika tabi'ina amesema inda mautihi, pale alipokuwa anafariki, ma abki ala dunyakum, silii mimi katika hii dunia yenu, raghbatan fiha, kwa kuwa ninaipenda sana, walakin abki ala dhamai lhawajiri, lakini nalia katika zile kiu za maeneo ambayo yana tabu, lakini wa qiyami laili shita, na nalilia kisimamo cha usiku katika kipindi cha baridi. Nalilia vitu hivi kwa maana anavikosa na anaondoka duniani. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo tunayojifunza katika kipindi hichi kwamba kinatukumbusha yudhakiruna bizamhariri jahannam, inatukumbusha ile baridi iliyomo katika moto wa jahannam. Sababu moto wa jahannam sio joto tu peke yake, bali na baridi pia imo, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ishtakat an-naru ila rabbiha faqalat, moto ulishtaki kwa Mola wake ukasema, ya rabbi akala ba'dhi ba'dha, ewe Mola wangu tayari mie nshaanza kujila mie kwa mie, yani hakuna kitu cha kukila isipokuwa moto wenyewe unajila. Faadhina laha binafasain, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akauruhusu sasa moto huwe unapumua mipumuo miwili, nafasin fi shitai wa nafasin fi saif, mpumuo katika kipindi cha baridi na mpumuo katika kipindi cha joto. Fahuwa ashaddu ma tajiduna min alharri, Kwa hiyo mkipata lile joto kali sana, basi mjue huo ni mpumuo unaotoka katika moto wa Jahannam. Wa ashaddu ma tajiduna min az-zamharir, na mkipata pia baridi kali, basi mjue hiyo inatoka katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, walwudhu fil bardi yukaffiru sayiat, kutia udhu katika kipindi cha baridi ni katika mambo yenye kupunguza na kufuta makosa. Wa yarfa'u darajat, na ni katika mambo yenye kunyanyua daraja. Usione tabu usiku, alfajiri, baridi, maji ya baridi, tia udhu, ni katika mambo yenye kufuta makosa na kunyanyua daraja. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, hivi sikujulisheni mambo ambayo Allah hufutia makosa, wa yarfa'u bihi darajat, na huwanyanyua watu daraja. Qalu bala ya Rasulullah, wakasema masahaba, hapana ewe mtume wa Allah. Qala, Mtume sallam akasema, isbaghu alwudhui ala almakarihi, kujieneza udhu katika nyakati za kuchukia, kujieneza udhu katika nyakati za kuchukia, kwa maana nyakati ngumu, lakini unatia udhu hivyo hivyo ili ukamwabudu Mola wako. Jambo hilo ni katika mambo yenye kufuta makosa na kunyanyua daraja. Ndugu zangu Waislamu, min makarihi shitai amradhu lbar, katika mambo ambayo yanachukiza katika kipindi cha baridi baridi ni maradhi yanayotokea ndani yake, vifua, mafua, homa homa. Lakini hayo pia ni sehemu ya kuvuna kwa muumini ikiwa yatamtokezea. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Bibi Ummi Saibi, malaki ya Ummi Saibi tuzafsafin ay tartadi'i, mbona naona unatetemeka ewe Ummi Saib? Qalat, Bibi Ummi Saib akasema, alhumma la baraka Allahu fiha. Ah, ya Rasulullah, na homa, Mwenyezi Mungu asiibariki hasa hii ndo hii homa, Mwenyezi Mungu asiibariki hii homa kwa sababu ina nipa tabu, yani kaiombea dua mbaya homa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tasubbi lhumma, usiitusi homa, maradhi usiyatusi, fa innaha tudhhibu khataya bani adam, kwa sababu maradhi huondosha makosa ya wana wa Adamu, kama yudhhibu lkiru khabatha alhadid, kama vile kiri ambavyo inavyoondosha kile ambacho kifaa cha kupulizia moto kwa sonara kinavyoondosha uchafu wa chuma kinapofuliwa. Yani kama vile ambavyo sonara anavyotakasisha chuma, basi ndivyo hizi homa na maradhi yanavyomsafisha mu'min akawa ni msafi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, tutumie ni vizuri misimu ya kheri ili tupate mavuno yaliyokuwa ni mazuri, na tujiepushe na mambo ya shari, kwani mambo ya shari katika kipindi cha kheri huwa ni makubwa katika mizani. Tumwombe Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika kila la kheri na atuepushe na kila la shari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, linuina alfuqaraa walmasakin, tuwasaidie mafakiri na masikini katika kupambana na kipindi kama hichi ambacho kipindi cha baridi mara nyingi watu huona njaa mara moja. Kwa hiyo kama yule ambaye anaipata mlo mmoja Basi tumwangalie vizuri, tumpatie sadaka zetu ili naye aweze kukabiliana na kipindi kama hichi, kwani hakika sadaqa taruddu albala, hukinga mabalaa. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sanai'ul ma'rufi, matendo mema, taqi masari'a sui, hukinga majanga mabaya. Ukifanya matendo mema, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuepusha na mambo mabaya. Sio sadaka tu peke yake, bali matendo yote mema huwa ni kinga kutokana na mabalaa. Ndugu zangu Waislamu, walinatadhakkara bihadha albardi naima ahli aljanna, tukumbuke kupitia kipindi hichi cha baridi baridi neema za watu wa peponi. Qala ta'ala wasifan halahum, amesema Allah subhanahu wa ta'ala akisifu hali zao kwa kusema, muttakiina fiha ala al-araiki la yarawna fiha shamsan wala zamharira, watu wa peponi watakuwa wameegemea katika makochi. Allah tujalie tuwe katika hao, ambapo la yarawna fiha shamsan, hawaoni humo jua, yani hawatopata jua la kuwakera, wala zamharira, wala baridi kali, yani wako katika hali ya kati na kati ya hali ya hewa iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyopaswa tuwe, lakini wakati huo huo tuchukue kinga kutokana na hii baridi ya dunia, tujikinge ili sisi tukaipata baridi ya moto wa Jahannam kwa kufanya maovu. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya mema ili tupate neema za watu wa peponi, lakini tujiweke mbali na mabaya ili tusije tukapata adhabu za moto wa Jahannam ambapo ndani yake mna baridi na joto. Kwa hiyo tumuombe Allah jalla jalaluhu atuwafikishe katika kila aina ya khairi na atuepushe na kila aina ya shari. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul: thumma a'lamu anna Allah amarakum bi amrin qad bada fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi almusabbihati bi qudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين، اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار وتنزانيا عموما بلادا آمنة مطمئنة سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا، اللهم أصلح أئمتنا، اللهم هيئ لهم بطانة صالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وفقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم والفسوق والعصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم اجعل بلدنا هذا بلدا آمنا، اللهم اجعل هذا البلد بلدا آمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين وفك أسرانا وأسرى المسلمين واشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.